Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Bado tunazungumzia swala la wivu mpaka kieleweke, maana majumbani wivu hivi sasa imekuwa ni balaa, wivu wa kupitiliza, watu wanauana, watu wanaachana, watu lazima ili jambo tuliangalie, tulizungumzie, watu walifanyie kazi, nyumba zisalimike. Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Alghaira maqbulatun, wivu unakubalika. Mtu kuwa na wivu wala sio vibaya. Idha kanat tatimu bi'tidal, ikiwa ule wivu ni wakati na kati, yani kama watu wanavyosema la ifrata wala tafrit, yani haukuzidi wala haukupungua, yani haukuzidi huku wala hukuzidi huku, kwamba sio huna wivu kabisa au una wivu sana. Wivu wa kati na kati. Wivu unafaa, lakini sio wivu mwingi sana. Wivu sio kwa na macho, ni wivu tu wa kawaida. Kwa hiyo idha kanat bisababin wajihin fahiya tayyiba, wivu utakapokuwa ni wa sababu, yani sababu ya huo wivu ni wajihun, ya kueleweka, basi wivu huo nao utakuwa unaeleweka, ni wivu mzuri. Lakini ikiwa sababu ya wivu ni sababu ya kipuuzi, basi huo wivu nao pia utakuwa ni wivu wa kipuuzi, kama ilivyokuwa sababu yake haikubaliki, au wivu haukubaliki. Lakini wivu ambao sababu yake inakubalika, ina mantiki, inaeleweka kwamba kweli hapa, kweli kuwa na wivu hapa mtu hakuna ubaya, kwa hiyo la basa fiha, kwa hiyo wivu huu hauna ubaya, unakubalika. Lakini kama wivu, sababu za huo wivu ni tuhuma tuhuma tu, dhana dhana tu, sababu za kipuuzi puuzi tu, basi huo wivu wako nao utakuwa ni wivu wa kipuuzi. Sasa jiangalie mtu mzima wewe na akili zako unakuwa mpuuzi puuzi tu, na sababu zake zikiwa za kipuuzi basi hazitokubalika, na huo wivu wenyewe haukubaliki. Si wivu wa maana huo, si wivu unaotakiwa, si wivu mahmuda, ni wivu madhmuma. Hapa kuna angalizo kidogo hapa, tumzungumzie kidogo na ambaye mtu ambaye hana wivu. Maana mtu anatakiwa awe na wivu. Mtu asiyekuwa na wivu, adayuthu, yani jitu lisiokuwa na wivu kwa sababu la ovyo ovyo ile, ni yule mtu ambaye hajali kwa anayeingia kwa mkewe, kwa watoto wake, au na sawa tu, amwacha tu na shemeji yake, basi mimi nitarudi jioni, we shemeji yako hapo, kila kitu unachotaka utamwambia atakupa. Mandoa yanaharibika kweli, mandoa yanaharibika kweli kweli kwa mambo kama haya. Mara waja wewe mwenyewe uliofanya vile tayari una wasiwasi, bana, mbona sikuelewi siku hizi? Si wewe ndio umesababisha mpaka usinieleweelewe. Wewe waniacha na mwana kike. Dini yetu inasemaje kuhusu mtu kubaki na mtoto wa kike tu peke yake? Na sasa wewe umetoa go ahead. Wewe kaa hapo, ukitaka chai utapewa, na pale jamani anaingia pale, wakibaki wawili jamani anaingia pale, shetani ndio anavyotaka sasa pale aanze kuleta tashwishi zake. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye anakiri, anatulizana kwa mkewe, kwa wanaye, kwamba kwa mambo yale anajitokeza, mara kaingia mwanaume huyu, mara hana mpango wala hana wasiwasi, hana wivu, mtu huyu hata mkewe akiambiwa azini huko, wala hana wasiwasi, mtu huyu haingii peponi. Wala yadkhulu wa hadha la yadkhulu aljanna, mtu huyu haingii peponi kabisa. Maneno haya tutapata katika hadithi iliyopokewa na Ammar ibn Yasir wa an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam qala thalathatun la yadkhuluna aljannata abada abada, thalathatun la yadkhuluna aljannata abadan, watu watatu hawaingii peponi kabisa. Abadan, yani kabisa hawaingii peponi. Wa kwanza adayuthu min arrijal, ni yule mtu dayuth katika wanaume. Warajulatu minan nisai, na mtu arrajulatu minan nisai, tutafafanua.
Wa mudminul khamri, na mtu mwenye kunywa pombe sana mpaka anakufa nayo. Piga denge sana, piga ulanzi sana, piga sijui piwa sana, piga gongo sana, piga na hizo za kisasa hizo, pombe ni pombe tu, mpaka anakufa, huyo haingii peponi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema maneno haya, masahaba wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ama mudminul khamr, mtu mwenye kunywa pombe sana, mwenye kudumisha kunywa pombe, faqad arafnahu, twamjua huyu, wala tuna wasiwasi naye. Fama dayuthu min arrijal, haya huyu dayuthu ni nani katika wanaume? Qala alladhi la yubali man dakhala ala ahli, Mtume akasema yule ambaye hana wasiwasi wala hata akimwona mkewe na mtu kasimama naye kamshika mabega, hata akisikia azini au watoto wake, hana wasiwasi kabisa, ambaye ni mtu wa kileo. Ni kama hao wenzetu kwa magharibi, mtu anakuja na girlfriend, boyfriend, mtoto wake huyo, tena hasubutu kuna nini. Sasa sisi tutakwenda na maisha hayo bwana, huo si ubinadamu. Binadamu hasa awe na wivu. Angalia wewe, mpaka wanyama wengine wanakuwa na wivu bwana. Jogoo, kuku yule anakuwa na wivu. Wewe mwanaume huna wivu? Wewe kazi ni kumwacha mke wako tu akazunguke tu masokoni huko bila mpango wote, wewe umekaa tu, anakwenda kupigana viteko huko na nini bwana. Kuna mambo mengine yanakuja kwa dharura, la buddi yani. Na pia unaangalia mazingira, sio kama imeruhusiwa ndio umwachie mke endi kila sehemu nini. Huna wewe ukiletewa wewe wala tu wala nyama tu, hujui nyama. Na mpaka wengine wanauliza wanawake za wewe wala huulizi nyama hii imepatikana. Maana mwanamke mpaka amepata ule ujasiri wa kumwambia mumewe, wewe huulizi nyama hii imepatikana hapa, unakula tu. Mpuzi mmoja. Na kweli ni mpuzi wewe. Huo ni upuzi. Raha bwana, mtu mtafutie mkeo, ametulia ndani pale, unajua kwamba hadha haki, hii ni haki yangu, haki yangu hii bwana, ni mimi mwenyewe. Wamtafutia ukamletea, ametulia mtoto, kazi kupaka hina. Ikiwa hakuna budi, kuna mazingira ambayo unaweza kumwekea mkashirikiana, lakini wewe huna habari, wewe kazi yako kula tu basi, huko kula huku na huko na kukwaliwa huko, wewe kaa tu. Naam, adayuth ndio hilo jitu kama hilo Mtume alizungumzia hapa sallallahu alaihi wasallam. Alafu akauliza tena, kulna, tukasema, yani kama tukauliza, farajulatu minan nisa, na huyu arrajula minan nisa, Mtume akasema allati tashabbaha birrijali, ni lile jike dume, ni toto la kike limejifananiza na watoto wa kiume. Wako wangapi watoto wetu wa kike wamejifananiza na watoto wa kiume? Nguo wanazovaa watoto wa kiume ndio wanazotaka wao, zile nguo zao za kike hawazitaki. Yaani kama vile wamwambia Mungu, sisi bwana umekosea kutuumba wanawake, ungetuumba wanaume. Mna nini wanangu nyinyi jamani? Ittaqullah, muogopeni Allah. Mkivaa nguo zenu mnapendeza kweli kweli, mpaka mtu mwenyewe akikuangalia sema da, sijui nikaongeze sijui nini Lakini unavaa nguo mpaka mtu hakujui kama wewe mwanaume au mwanamke. Sasa wewe huingii peponi abadan, kwa hadithi ya Mtume. Tubu kwa Mola wako ili uwe salama. Fuatilia kipindi hiki, kuna mengi utayapata mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.